Kama mapenzi ugonjwa wa macho mi kabisa kengeza.
Hopefully utakuwa umeitazama ngoma mpya ya Mbosso, video yake of course, ambayo inaitwa Sitaki. Humo ndani kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea kwenye hiyo video na nimeona sio mbaya kama kawaida tuje kuiangalia hapa, na kuna makosa ambayo lazima yatokee. Unajua unapofanya kazi sio 100% unaweza ukapatia kila kitu, lakini video ni kali sana, chupa ni kali sana ambalo Mbosso amelitoa. Yeye mwenyewe anasema kwamba ametoa movie. Hii video kwa asilimia kubwa sana inaonekana imeshutiwa hapa Dar es Salaam. Mazingira mengi sana ambayo yanaonekana kwenye hii video inaonekana ni ya hapa hapa Dar es Salaam, lakini pia inaendelea kufanya vizuri kule YouTube. Ina masaa 4 tu, lakini ina viewers zaidi ya 400,000 kupitia mtandao wa YouTube. Sasa nataka tuanze kuviangalia hivi vitu ambavyo vimetokea humu ndani. Design fulani hivi kama Mbosso amebugi na huyu director wake ambaye ameshoot naye hii video. Video inaanza design fulani hivi kama Mbosso anatoroka hospitali. Hapa inapigwa alarm ikimaanisha kwamba kuna mtu ambaye anaondoka hospitali. Kwa mazingira ambayo yanaonekana hapa, hawa madokta ambao wanaonekana hapa ni kama madokta fulani hivi ambao wana hasira sana na huyu mgonjwa ambaye anatoroka hapa hospitali. And of course kitu ambacho kimekuja kunishangaza mimi pia, labda wewe utakiona vipi, ni hali ambayo anatoka nayo hapa Mbosso, kama ameweka bandage fulani hivi huku usoni, design fulani hivi kama aliwekewa drip. Kwa hii video inavyomaanisha na hii picha ambayo inaonekana hapa inavyomaanisha ni kama aliwekewa drip hivi. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba drip anawekea kichwani au imekaa vipi hii? Lakini pia tunatambua kwamba mgonjwa anapokuwa analazwa, of course yupo katika hali mbaya, kuna nguo ambazo anakuwa anavalishwa, kuna nguo maalum ambazo wagonjwa waga wanavalishwa zile za hospitali. Lakini Mbosso hapa anatoroka hospitali akiwa na hizo bandage upande wa kushoto na kulia, lakini pia akiwa amevaa nguo za nyumbani. Hiko ni kitu ambacho cha kujiuliza na ni swali kwa wananzengo pia. Nyinyi ile swala mmelionaje? Mimi kwangu nimeona kama Mbosso hapa ametupeleka chaka hivi. Anatokaje hospitali akiwa amevaa Air Jordan, amevaa hilo koti, amevaa skin, and of course uko juu amechana nywele kama kawaida na hajavaa zile nguo za hospitalini. Hilo ni swali ambalo natakiwa kujiuliza na director wake Ivan Created ambaye ametengeneza hii video hapa ya Sitaki. Sasa baada ya hiyo situation, baada ya hiyo scene kupita, Mbosso anaonekana kuwakimbia hao madaktari na mapolisi ambao wanamfukuza. Design fulani hivi kama ni mgonjwa ambaye alifanya tukio, ndio maana unaona hapo kuna mapolisi ambao wanasubiria apone ili waendelee kudeal naye. Sasa humo ndani ambapo aliingia kama kujificha hivi, anaonekana ameshika tochi mkononi. Yani muda huo huo kakamata tochi na anaanza kumulika. Hiyo tochi ilikuwa wapi yani? Na humu ndani ni kama maabara fulani hivi hospitali. So kuna taa maalum ambazo zinawekwa. Sasa hii tochi ambayo ameshika hapa Mbosso ni swali la kujiuliza ameitoa wapi, na hapa anaanza kumulika mulika akiangalia ni kitu gani ambacho anakiona hapa. And of course baada ya kumulika kuna bidada ambaye anakutana naye amejificha kwenye hili jengo na hiki chumba ambacho ameingia. Sasa hapa huyu bidada ambaye amejificha ni swali pia la kujiuliza. Huu mlango ambao amejificha kwenye kabati, yani kajificha na mlango kauacha wazi, kajificha vipi? Na humo ndani amejificha vipi kama yeye alikuwa ni mgonjwa na hapa kavaa nguo fulani hivi za wagonjwa wale ambao wanakuwa wamelazwa? Na swali kubwa hapa ni kwa nini huyu mdada amejificha humu ndani kama alikuwa mgonjwa? Ni kitu gani ambacho kimemfanya ajifiche na hapa akavaa nguo za wagonjwa za hospitali? So baada ya hapo Mbosso anaonekana kumvuta huyu bidada na kumtazama amefika fika vipi hapo, na akimwangalia na namna ambavyo anamwangalia huyu mdada alikuwa anaogopa sana, cause Mbosso alikuwa anamkazia sura kinoma noma. Ni kipengele ambacho kinafuata hapa ambapo Mbosso kama ametupiga hivi, baada ya kumshika, kumwangalia na kumvuta, anamchukulia nguo, anaonekana anamchukulia nguo. Kumbuka nimekwambia humu ndani ni maabara. So maabara na nguo ni vitu viwili tofauti kabisa. Ni maabara inakaaje nguo? Maabara ni sehemu ambayo panakaa madawa, of course vitu vya utafiti vapo kwa ajili ya wagonjwa na vitu kama hivyo. Lakini humu ndani kunaonekana kuna nguo, na hizo nguo ni nguo fulani hivi ambazo zipo kwenye fashion ya sasa Hivi utakuja kunielewa tu hapo baadaye nitapokuonesha huyu mrembo atakapokuwa ashavaa hizi nguo ambazo Mbosso anamtolea humu ndani. So Mbosso hapa anaonekana kumtolea hizo nguo na huyu mdada kama anakubali anakataa hivi cause hajamfahamu vizuri huyu mchizi ambaye ameingia humu ndani kwenye hiyo maabara ambaye ni Mbosso. Hapa kama anataka kumpatia hizi nguo na huyu mdada analeta maringo fulani hivi na Mbosso anajaribu kumbembeleza of course, na hizo nguo anampatia na baadaye anazivaa. So hapa ndipo ambapo director na Mbosso wametupiga hivi, nguo na maabara ni vitu viwili tofauti kabisa. So hapa wameleta uswahili mwingi au ni uzungu mwingi, sijui naweza nikatumia kauli gani, au wewe unaonaje? Inawezekana wewe ukawa unaona iko fresh tu, kwangu mimi naona kama Mbosso hapo hajatuweka sawa hivi na director Kenny, japokuwa chupa ni kali sana. Lakini pia baada ya Mbosso kumpatia hizo nguo huyu mdada anaonekana kwenda kubadilisha. And of course hapo anamtazama na hapa anaingia kwenye kama hilo dalili fulani hivi ambalo linazuia hapo, anabadilisha hizo nguo na anazivaa of course. Baada ya kuzivaa na hapa wanaanza mtoko wao. Sasa kama nilivyokuambia hapo utakuja kuona hizi nguo ambazo huyu mdada amezivaa Mbosso alizomtolea mule ndani. Unavyoona hapo kavaa outfit fulani hivi kali kama crop top hivi, huku pembeni na shati kala buti fulani hivi ya kwenda kabisa na hiyo kama track fulani hivi. Hizo nguo ambazo zimetolewa maabara. Man, you can imagine maabara inakaa rubber kali, inakaa crop top, inakaa track na vitu kama hivyo ambavyo Mbosso amempatia huyo mdada. So hilo pia ni swali la kujiuliza kwa Mbosso, alikuwa na maana gani kutufanyia kitu kama hiko sisi watu ambao tunatenga muda wetu kuangalia video. Yani man, mimi nakwambia tu hii video leo nimeitazama zaidi ya mara 20 ili nije kupa tu wewe fact ambazo zipo humu ndani. So hiyo ni scenario ambayo tumeangalia hapo. Baada ya kuchukuana hapo, Mbosso anaonekana kuingia kwenye geto la huyu mdada, yani huyu mdada anampeleka geto kwake. Lakini kabla ya hapo kuna hiki kipengele ambacho kinaonekana hapa, and of course nataka nikuoneshe vizuri hapa. Hiki kipande ambacho kinaonekana kuna huyu dancer kama anacheza hivi. Hii sehemu video ya Nandy, Darasa pamoja na Marioo walishoot kwenye hii video, lakini sio case sana cause locations zinarudiwa na ni kitu cha kawaida. Wasanii wengi sana waga wana practice hivyo vitu na waga vinaenda sana. So tuachane na hiko kitu, tuendelee hapa Mbosso ambapo anapelekwa kwenye geto la huyu mdada ambako sijui walitumia usafiri gani mpaka kufika, lakini wamefika hapo and of course wameingia mpaka kwenye geto la huyu mdada. Sasa wakati wanaingia hapa humu ndani wanaingia mwisho taa, yani sasa huyu dada alikuwa amelazwa and of course inaonekana kama alikuwa amelazwa basi nyumbani kwake alikuwa yupo kwa muda mrefu sana. Sasa labda aliondoka wakati alikuwa ameacha taa zipo on kwenye geto lake, cause hapo wanaingia taa zinaonekana zipo on kabisa na zinaonekana vizuri kabisa unapoingia kwenye huu mlango. So hapo pia naweza nifanye hivi kama Mbosso na director wake wametupiga hivi, au wewe unaona sawa tu, kwa sababu kuna watu wengine pia wanakuwa na utaratibu wa kuacha taa on. So labda huyu mdada kwenye hili geto lake au hii nyumba yake aliacha taa on na mpaka anaingia hapo taa ilikuwa inawaka kabisa na hizo nguo ambazo amepewa na Mbosso. Sehemu ambayo inafuata hapo, huyu mdada anaonekana kwenda kubadilisha nguo and of course Mbosso anamsikilizia hapa kitandani, akitoka huko kwa ajili ya kufanya vitu vingine. Najua tena hawa wamekutana leo leo na wanataka wamalizane leo leo. Hilo ni swali pia of course. Baada ya kuingia hapo, baada ya kutoka hapo inaonekana kama ameenda kuoga hivi. Mbosso kuna picha ambazo anaziangalia hapo za huyu mdada and of course sidhani kama kulikuwa kuna umuhimu sana wa hizi picha kukaa hapo. Lakini pia ndio kwamba picha watu wengi huaga wanaweka kwenye draw, wanaweka sehemu fulani hivi ambazo zinakuwa sio rahisi sana kuonekana na watu wengi. Lakini kwa upande wa Mbosso na huyu mdada, hizi picha ambazo zimewekwa hapa zimeweka sehemu fulani hivi ambayo inakaa taa, yani sio sehemu sahihi kabisa ya kukaa hizi picha, kama kwenye kistori fulani hivi. And of course aliamua kuziweka hapo hizo picha, of course aliamua kuziweka hapo, na picha moja hapa alionekana kuichana baada ya kuona kwamba Mbosso ataiona hivi design fulani hivi kama washaanza kuelewana na kupendana kwa muda huo huo tu ambao wamekutana hapo. Lakini baadaye Kuna watu ambao wanaonekana kuja kuwafuata hapa. Sasa vitu ambavyo vimekuja kunishangaza mimi hapa, watu ambao wamekuja kuwafuata hapa inawezekana ni watu ambao wametoka hospitali, kwa sababu hao walitoroka hospitali. Sasa kuna njia ambazo watu waga wanazitumia kuwakamata watu, labda kutrack simu na vitu kama hivyo. Sasa hawa watu wametoka hapa, hawana simu, hawana kitu chochote ambacho kimewafanya labda wajulikane wapo sehemu gani. So hawa watu ambao wamekuja kuwafuata mpaka hapa walipo kwenye hili geto la huyu mdada, wamepafahamu vipi? Cause hawajatumia simu, hawajatumia kitu chochote kile. So hapa kama wametupiga hivi Mbosso pamoja na director wake Director Kenny, au walikuwa wana maana gani? Labda inawezekana hawa watu walikuwa wanapafahamu kwa huyu mdada, mimi inawezekana nikawa sielewi, au Mbosso alikuwa ana idea yake ambayo ameplan kwenye hii video hapa ambayo imezua vitu vingi sana. Lakini baadaye mwisho kabisa Mbosso anaonekana kukamatwa and of course anaweka kwenye kiti hapa kama mfungwa fulani hivi. Labda mimi inawezekana ikawa sijaielewa vizuri hii video, wewe inawezekana ukawa umeelewa vizuri sana, lakini hapo mwanzo tumeona Mbosso kama alikuwa hospitali hivi na alikuwa na madrip kichwani, ana mabandage na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi anakuja kuonekana amefungwa kwenye kiti kama unavyoona hapa. Ni kiti amefungwa design fulani hivi kama mfungwa fulani hivi au mtu ambaye ametenda kosa, na huyu daktari anakuja kumwangalia hapa. So ni kitu ambacho Mbosso amekuja kutufanyia hapa ni kitu fulani hivi ambacho mimi sijakielewa, lakini kuna kitu ambacho nimesahau muhimu sana, ni muhimu kwenye swala la fashion ya Mbosso hapa. Hiki kiatu ni kikubwa mno, sijajua huyu fashionist wake, huyu mtu wa fashion of course alikuwa hajakiangalia hiki kiatu kama Mbosso akijamtosha au set ilikuwa inahitajika haraka na kulikuwa kuna uhitaji wa haraka sana na kuwa hakuna umuhimu wa kutafuta kiatu kingine, lakini kiatu ambacho kinaonekana hapa ni kikubwa sana kwa Mbosso, ni kikubwa. Hii pia posti niliona alicomment pia Romy Johnson aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na akacomment kwamba kiatu ni kikubwa na kinaonekana kweli kama kiatu ni kikubwa. So hayo ni matukio mengi sana ambayo tumeangalia kwenye hii video. Kuna vitu vingi sana hapa, sema tuanze kuviangalia hapa, tutachukua muda mwingi sana. So unaweza ukaenda kuicheki YouTube hii video, YouTube ya Mbosso ukaitazama, ni video kali sana. Ukiachana na hizi kasoro, ni video ambayo amefanya vizuri sana director Kenny na Mbosso, video ambayo ina masha poa sana. Unaweza ukaniandikia comment yako hapa ni kitu gani ambacho umekienjoy kama umeicheki hiyo video, na kama bado hujaicheki unaweza ukaenda kuiangalia then ukaja kuniambia hapa ni kitu gani ambacho umekipenda zaidi kwenye hiyo video na kitu gani ambacho kimekukata na kimekuboa na unadhani hapo Mbosso atakuwa amezingua sana. Let me know on comment section. Of course, make sure una subscribe na una turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, just stick around. Bye bye.